Mama Zuchu Khadija Omar Kopa amezungumza mambo mazito kuhusiana na ndoa ya mtoto wake ambaye ni Zuchu pamoja na mwanamuziki Diamond Platnumz. Na swali ni kwamba aliridhia mwanae kuolewa na msanii kama Diamond, ukiachilia mbali drama zake na vitu vingine kama hivyo. So huyu hapa Mama Zuchu anaweka wazi.
Nikana nikaja nikafuata mie. Na mjukuu wangu mtoto wa marehemu Omar Kopa ni mwimbaji mzuri, lakini ameshughulika na mambo ya biashara, lakini akisimama unasema huyu ni mtoto wa mwimbaji.
Ndio. Sawa. Mama, kuna story ambazo zilivuka, zilivujishwa, zilipigwa interview na Maimartha wa Jesse. Alimfanyia interview mtoto wa mwanao Omari Kopa na vitu kama hivyo. Natamani kupata take yako. Kile ambacho kilikuwa kinasemekana kupitia interview ya Maimartha, mjukuu wako analalamika kwamba mmemtenga na vitu kama hivyo.
Mimi sina mjukuu analalamika, wajukuu zangu wote nimewasomesha private school na wengine wanaendelea kusoma private school, nalipa mimi.
Kuna
Na sasa hivi ananisaidia mwanangu. Wajukuu zangu walozaliwa na watoto wangu wote, kuanzia mwanangu wa kwanza, wa pili, wa tatu, labda Zura ndo hana mtoto, lakini wote nawasomesha. Labda alokataa kusoma, kuna mmoja wa Kenya amekuja hapa kakaa kidogo, karudi kwao Kenya, akakataa kusoma hapa, anasoma kwao, lakini pia namshughulikia.
huyo mtoto wa nani huyo?
Wa marehemu Omar anaitwa Ali, yuko Kenya.
Marehemu Omari ana watoto wangapi labda mama?
Marehemu Omar kaacha watoto wawili. Na mwanangu mwingine wa kiume Ismail ana watoto watatu sasa hivi, lakini wawili hao ndo wanasoma, hata hawajamaliza. Mmoja yuko form 2, mmoja yuko standard 7 anaingia safari. Na ninasomesha private school, sio wasiwasi.
Hongera sana bibi. Zingatia wajibu.
Alhamdulillah.
Sawa.
Kwa hiyo angekuwa mjukuu wangu nisingemtupa. Ukiona hivyo kuna sintofahamu hapo. Hapana uhakika wa mambo. Maanake uhakika wa kitu mtu hujue kama kweli au si kweli.
Ile interview ya Maimartha ambayo amefanyia mjukuu wako uliona?
Nimeziona tu, mimi naziona tu, lakini kufanya interview Maimartha, mbona anafanya mengi alikuwa sio ya kweli. Mimi sina muda naye.
Maimartha.
Ndio. Sio yeye tu, wengine wote sina muda nao. Kama kitu cha kweli angeniuliza mimi mwenyewe.
Na ni kweli ni yule mjukuu wako aliyofanyia interview?
Nakwambia wajukuu zangu mimi nakaa nao mwenyewe, nawasomesha. Nakaa nao mwenyewe, wako hapa Dar es Salaam. Nimewatoa Zanzibar, wako hapa Dar es Salaam. Nimewatoa kwa mama zao, nimewalea. Kuna mwingine wewe marehemu Omar nimemsomesha na sasa hivi anamalizia degree. Mwaka wake wa mwisho. Upo.
Mimi binafsi naomba nimalize swali langu la mwisho nikutoe kwenye swala la tuzo kidogo. Kwa sababu tunaamini kwamba jungu kuu halikosi ukoko. Tunaamini una mengi kutokana na umri wako kwenye mziki, ulegend, kwa hili ambalo linaendelea muda huu. Wananchi, mashabiki sambamba na wasanii. Wananchi ama mashabiki kama wamesusia hivi kutazama nyimbo ama kufuatilia masuala ya mziki. Wewe unasemaje kama mtu mzima, kama
Hakuna mtu anasusia, wanaogopa tu wasanii. Nani kasusia? Kwani mtu akisema si anasema na mdomo wake? Kila mtu anafanya anachokitaka bwana. Na mziki kuwa mzuri mtu atakuja tu akitaka asitake. Asikwambie mtu. Wasanii wanaogopa tufanya kazi, wafanye kazi wasanii, wasijali. Kila mtu tuna uhuru. Kama wao wana uhuru na sisi tuna uhuru wa kufanya yetu tunayoyataka.
mashabiki wanasema hatuji kwenye show zenu.
Nani? Hebu wafanye show watu sije. Wasiwasi tu, kwani hata mimi naweza kusema kama siku nyingine ukinikuta usifanye interview, lakini leo nimefanya na wewe interview. Basi hiyo si mambo ya kawaida tu. Kusema si midomo yetu si kawaida. Kwani si walisema 9 Desemba watafanya maandamano, walifanya?
La mwisho.
Mama, swali langu
Kenya. Nimeikuta isha shonwa, nimenunua.
kwa maana hiyo mpaka wananunua nguo Kenya, wabunifu wa Tanzania.